Kiukweli naweza kusema kwa sababu kabla ya kuanza kufanya nilipewa taarifa. Kwa hiyo nilikuwa najicoach mwenyewe nikiwa nyumbani, nitaweza, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kwa hiyo ilipofika siku tumefika location, nikaambiwa basi wewe jukumu lako hili, haya, hii script umeshasoma, twende kazi. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika pale ni maisha halisi ili kutengeneza kazi nzuri. Kwa maana kwamba nilishabeba yale yanayotakiwa maudhui, nishabeba uhalisia, nishabeba jina, sasa natakiwa nionyeshe Watanzania Isha Ramadhani, lakini kwa upande wa Patima anaishi vipi na mumewe na nini anataka kufanya. Hicho ndio pekee kimenifanya kunisaidia kuweza kufanya kitu kizuri. Sababu kama ningekuwa sijayabeba, ina maana ningekuwa nafanya kitu nje. Lakini pia kwa namna moja au nyingine naweza kusema Gabo ni mtu ambaye ananijua sana na anajua maisha yangu nilopitia, anajua mimi ni mtu aina gani. Kwa hiyo nadhani hakupata shida kwenye kumwambia mwandishi aandike kitu hichi kulingana na maisha, sababu maisha ambayo nimeishi na Gabo na ama Bahamadi ndio maisha yangu halisi niliyokuwa naishi na mume wangu au hata ninapokuwa na mume wangu. Yani when I love someone, I love for real, sio mchiti, sio nini, wanatulia sana. Lakini unapokuja kumvuruga sasa Isha, ndo anavyokuwa huyo Isha mwingine. Lakini simaanishi kwamba nikivurugwa natoka kwenye ndoa naenda kwa wazungu na nini. Hiyo nipo katika kuelimisha jamii inayonitizama na kuendelea kuburudika pia.